Unaweza, hakuna kama we, unaweza, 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 oh Baba unaweza, hakuna kama we, unaweza, unaweza, oh Baba unaweza, hakuna kama unaweza, unaweza, oh Baba unaweza, hakuna kama unatosha, unatosha Bwana, oh Bwana unatosha, hakuna kama unaponya, unaponya, oh Bwana unaponya, Baba unaponya, hakuna kama wewe. Naomba inue mkono wako mmoja juu, sema: E Bwana Yesu, naomba useme nami sasa, masikio yangu ya rohoni yakafunguliwe, macho yangu ya rohoni yakafunguliwe, macho ya nyama na masikio ya nyama yakanyamaze kimya, bali nikasikie katika masikio ya rohoni kila vizuizi vya kiroho vilivyotumwa au vilivyopangwa ili kunizuia nisielewe. Katika jina la Yesu ninaweka ukuta ambao sitafikiwa na nguvu za giza. Nitasikia kile ambacho Bwana anakwenda kusema nami katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, amen. Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Naomba basi ukae, naomba ukae. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu umesema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Asante Bwana kwa sababu kuna watu wana njaa ya kukujua, njaa ya neno, wana njaa ya kufahamu kusudi lako katika maisha yao, kwenye ndoa zao, kwenye familia yao. Nami Bwana nakushukuru kwa sababu umejaza pondo langu, mfalme wa amani, maarifa, mafunuo na hekima. Nitumie kama upendavyo, si kwa sababu ya akili na ufahamu wangu, bali ni kwa sababu ya pendo lako Mungu, ndivyo ilivyokupendeza. Jioni ya leo nisimame katika madhabahu yako hii kwa ajili ya mtoto wako mmoja uliyemkusudia Bwana mchana wa leo, aweze Bwana kusikia nini ambacho Bwana unamwagiza, unamuonya, unamshauri, au ambacho unamhekimisha na kumwongoza katika njia impasayo kuiendea. Asante Bwana kwa sababu neno lako linasema ya kwamba mimi ni Bwana nikufundishaye ili upate faida, na umesema nitakuongoza katika njia ikupasayo kuiendea. Asante Bwana kwa sababu utatuongoza. Ni katika jina la Yesu naalika uwepo wako Roho Mtakatifu, tumia kinywa changu sasa, nimeomba na kushukuru, amen. Shangilie Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Wangapi wana amani imani mwa Bwana? Tuna amani. Mshike jirani yako, mwambie kaa tayari kumsikiliza Bwana. Kama una pa kuandika, andaa. Mwambie kama una pa kuandika, andaa. Kwa wale ambao hatukuwa nao jana, ninaitwa Geoffrey Martin Kaputa. Wale ambao hatukuwa nao jana, na leo ndo nimepata kibali cha kusimama kwa neema ya Mungu. Sasa leo tunakwenda kujifunza somo muhimu sana ambalo wewe unayeandika, na kuomba uwe makini sana na ushike kalamu yako na sehemu yako unayeandika, ili uweze kuandika ni nini ambacho Bwana anataka aseme na watu jioni ya leo. Amen. Kichwa cha somo: usipoabudu katika roho utaabudu katika mwili. Narudia, usipoabudu katika roho utaabudu katika mwili. Narudia kwa unayeandika, usipoabudu katika roho utaabudu katika mwili. Usipoabudu katika roho utaabudu katika mwili.
Tayari, twende tupige hatua. Usipoabudu katika roho, utaabudu katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipomwabudu Mungu katika roho na kweli, utaabudu mizimu au mashetani katika mwili na uongo. Usipowekeza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na kuhakikishia ya kwamba utamwabudu shetani katika mwili na uongo. Nisikilize wana wa Mungu. Wakati Yesu anakuja, alikuta wanadamu wana namna yao ya kumtafuta Mungu au namna ya kumwabudu Mungu. Na tunapata uthibitisho kutokana na maelezo ya yule mwanamke Msamaria. Nisaidie kusema mwanamke Msamaria. Sasa wakati anazungumza na yule mwanamke Msamaria, maandiko yanatuambia kuanzia leo tutasoma maandiko sana ili tuwe tunajifunza. Jana usiku tumeshindwa kusoma kwa sababu pia ya muda, lakini pia watu walikuwa wanasinzia kwa sababu ya uchovu hapa na pale. Naomba wenye Biblia mtakuwa mnafungua hili na wale ambao wana Biblia waweze kusoma vizuri, kwa sababu hii ni semina, ni mafundisho, tunatamani utoke na kitu. Si mnanielewa? Utoke na kitu fulani ambacho utajua hiki ni msingi ambao Bwana amenipa. Ukisoma, msomaji wa Biblia, ukisoma tufungulie kitabu cha Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 20. Msomaji wa Biblia, Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 20. Kama hayupo takuwa ninasoma mwenyewe. Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 20. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4. Kama umepata mtu mmoja tusomee, yeyote yule.
Tasoma.
Amen.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Baba zetu, sikiliza huyo mwanamke anasema baba zetu aliabudu katika mlima huu.
nanyi husema ya kwamba
Nanyi husema ya kwamba
huko Yerusalemu ni mahali
huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
hapo kuabudia. Yesu akamwambia,
Sikiliza, Yesu akamwambia, mama,
Mama, unisadiki,
unisadiki, saa inakuja ambayo
saa kuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
hamtamwabudu Baba katika mlima huu
wala kule Yerusalemu.
wala kule Yerusalemu.
Ninyi
Ninyi mnaabudu msichokijua,
msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa.
sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Lakini saa inakuja, nayo saa
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
ambayo ndio
Nisaidie kusema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Roho iliyotumika pale ya mwisho ni roho ya herufi kubwa, ikimaanisha Roho Mtakatifu. Roho ya kwanza ilianza ala ndogo, roho na kweli, ikimaanisha roho ya mwanadamu plus kweli, kujumlisha ukweli. Kwa hiyo watu wanapaswa kumwabudu Mungu katika roho ya mwanadamu na kweli ya Mungu. Roho ya pili iliyotumika, Mungu ni roho, nao mwabuduo imewapaswa kumwabudu katika roho. Roho yupi? Katika Roho Mtakatifu. Mwanzo kaanza kusema katika roho na kweli. Roho ya mwanadamu iambatanishwe na kweli, ndipo ibada itakaofanyika vizuri. Roho ya pili ni Roho Mtakatifu, ndio maana imeandikwa ala kubwa. Kwa wale mlio na Biblia mmeona hapo imeandikwa ala kubwa, katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Acha tupige hatua sasa. Wakati Yesu anakuja, wakati amechagua wanafunzi wake 12. Wakati Yesu amechagua wanafunzi wake 12, ukisoma kitabu cha Luka, tufungulie Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa 35. Yesu amechagua wanafunzi wake 12. Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa 35. Tusome mtumishi wa Bwana.
tasoma. Lakini siku watakapoondolewa,
Anzia mstari wa 36.
akawaambia
Akawaambia mithali.
mithali, hakuna
Hakuna
atakaye kiraka cha
akatae kiraka cha vazi jipya
na kukitia katika vazi,
na kukitia katika vazi kuukuu.
na kama akitia amelikataa lile jipya,
Na kama akitia amelikata lile jipya,
na kile kiraka cha vazi jipya
na kile kiraka cha vazi jipya
hakilingani na lile vazi,
hakilingani na ile vazi kuukuu. Twende mtumishi.
wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba.
Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikukuu. Akitia divai mpya katika viriba vikukuu, ile kiriba kikukuu kitapasuka na divai itamwagika. Na hakuna mtu aliyezoea kunywa divai ya kale akapenda divai mpya, maana husema ile ya kale ndiyo iliyo njema. Unaelewa kwenye Biblia yako? Anasema hivyo, husema ile ya kale ndiyo iliyo njema. Nisikilize vizuri. Wakati Yesu anakuja, wakati yupo na wanafunzi wake, wanafunzi wake walikuwa waombi. Sema walikuwa waombi. Na kuuliza kwa nini walikuwa waombi? Muulize jirani yako kwambie kwa nini wanafunzi wa Yesu walikuwa waombi, akupe jibu. Mungu unaulizana, hii ni semina, natamani watu mjifunze, mpate kitu. Usiondoke, yani sitaki hata mchangamsho changamsho, nini nini, nataka unisikilize vizuri, uelewe zana ya Bwana wetu Yesu Kristo kuwaita wanafunzi wake kama alivyokuita wewe. Anataka ufanye nini? Usiingie kwenye wokovu bila kuwa na maarifa, utakuwa chakula cha wachawi. Haleluya. Leo nikawa namsimulia mtumishi wa Bwana. Nikawa namsimulia mtumishi wa Bwana. Leo tumechelewa sana kulala, tukalala majira kama ya saa 9 Kama saa 9 hivi. Sasa wakati nimelala kwenye chumba nikawa naona nimevamiwa. Nimevamiwa na watu wawili. Sasa mtu mmoja akawa anasukuma mlango ubomoe ili aje aniue. Yaani rohoni utajua tu kwamba anakuja kukuua. Alipobomoa mlango nikaenda kwenye mlango nikausukuma hivi ila siingie ndani yangu. Sasa ghafla nikapata message rohoni kwamba anataka apitishe kitu kikali kichome mlango kije kinitoboe mimi. Nikakwepa. Sasa nikaanza kufikiria hivi nipite kwenye paa nitokee nje au nifanyaje? Huku nafikiri. Ghafla yule mtu akaingia ana visu, anataka nichome. Anataka nichome na mimi nikashangaa nina mti mkali wenye ambao umechongoka kule mbele. Nikamchoma yule mtu kabla hajanikata, nikamviringisha kwenye ukuta, akaanguka. Akaanza kuita mwenzake, njoo nisaidie, njoo nisaidie. Wakati mwenzake anakuja naye ili aniue, naye nikamchoma na yule mti, nikamviringisha kule, wakaanguka wote wawili pale. Walipoanguka wote wawili, nikatoka nje. Nilipotoka nje nikabana ule mlango. Nilipobana mlango nikatoka, nikawacha mle wanaomboleza, hakuna wa kuwasaidia. Nimewachoma vibaya, damu zinavuja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wale unajua kuna wachawi wanapenda sana kutesti. Wakiona tu mgeni, ngoja tukapime tuone. Haleluya. Wana wa Mungu hawapimwi. Ukienda kichwa kichwa unakwenda na maji. Bwana asifiwe. Wana wa Mungu hawapimwi. Kwa kuna watu wamekwenda na maji. Mtumishi wa Bwana, wamekwenda na maji. Wamekutana na za uso, Bwana akawashughulikia. Nini nataka nikwambie, kwenye ufalme huu tulio nao ni ufalme wa kuingia na kuwa na maarifa, kwa sababu Yesu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Si kwamba wanaangamizwa kwa kukosa fedha, si kwamba wanaangamizwa kwa kukosa chakula, kukosa majumba, ni kukosa maarifa. Hawana maarifa, wana silaha, wana kila kitu, wanaliaga tu baba baba, na wana kila kitu. Unamwona askari ana bunduki lakini analia, jambazi wamekuja, Yesu njoo nisaidie, Yesu njoo. Ana bunduki, yani Yesu anamshangaa, wewe mbona nimekupa kila kitu, kwa nini unasema nisaidie Yesu? Unakuta mpendwa analialia, ana kila kitu amewekewa. Kwa nini? Hana maarifa. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa nini wanafunzi wa Yesu walikuwa wafungi? Ukiendelea pale mbele, Biblia inasema kuanzia mstari wa 33, kuanzia 30 na kuendelea, watu walimwendea Mafarisayo wakamwambia Yesu, mbona wanafunzi wako hawafungi?
Wakati wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga na kuomba, kwa nini wanafunzi wako wafungi? Na mimi nakuuliza, kwa nini walikuwa wafungi? Kuna mtu anajibu hapa? Si unanielewa? Kwa nini walikuwa wafungi? Yesu akaanza kwanza kuambia kwa mithali, akasema ni nani aliyealikwa harusini atakayeenda harusini na kufunga ili hali bwana harusi yupo? Bwana asifiwe. Hawakumuelewa. Akaendelea na mithali, akawapa mithali. Yesu alikuwa anaongea mithali ili kuwafanya watu waelewe. Mithali iko hivi, akasema ni nani akatae kiraka cha vazi jipya akaenda akaweka kwenye vazi kuukuu? Yuko mtu hapa? Zamani tulikuwa tunasoma sisi shule, tulikuwa tunavaa kaptula zimepasuka. Zile kaptula tulikuwa wanatushonea wazazi wetu na wanatafuta kiraka wanaziba. Tofauti na sawa sasa zamani watoto wa kipindi kile tulikuwa na michezo sana mitukutu ya kupanda kwenye kituguu unateleza. Sasa kaptula zilikuwa zinaisha. Sasa zile kaptula wakubwa wanafahamu. Kwa zile kaptula tulikuwa wanashonewa kiraka. Sasa anasema ni nani akatae kiraka cha vazi jipya akaweka kwenye vazi kuukuu? Anasema kama akifanya hivyo vazi lile kuukuu litaendelea kupasuka. Kwa nini? Kiraka kile kina nguvu zaidi ya vazi kuukuu. Si unanielewa? Hawakumuelewa pia. Akaendelea, ni nani anayetia divai mpya katika kiriba kikuukuu? Anasema, anauliza, wakashindwa. Akasema okay, kama akitia divai mpya katika kiriba kikuukuu, ile divai mpya itakipasua kile kiriba kikuukuu na divai itamwagika. Bado hakuelewa. Akasema sikilizeni, hakuna aliyezoea kunywa divai ya kale akapenda divai mpya, kwa sababu husema ile divai ya kale ndio iliyo njema, hii sio njema. Nisikilize sasa. Wakati Yesu anawapa hiyo mifano, alikuwa anamaanisha namna gani ambapo hawezi hawa wanafunzi wakafunga bila kutengenezwa, hawezi wakaomba bila kutengenezwa. Mwambie jirani yako, leo ni siku ya kutengeneza kiriba chako. Mwambie tengeneza kiriba chako. Kwa hiyo huwezi ukamwabudu Mungu katika roho kama hujatengeneza kiriba. Na ninapoongelea kiriba, narejelea moyo. Na ninaporejelea moyo, ninarejelea kwenye conscious na kwenye thought. Kiingereza wanasema the faculty of consciousness and the thought. Kiswahili wanasema ninarejelea kwenye ufahamu wako na kwenye fikra. Si unanielewa? Huwezi ukamwabudu Bwana katika roho na kweli kama fikra na ufahamu wako vimetekwa. Sasa Yesu anapoambia wale Mafarisayo kwamba hawa hawezi wakafunga, kwa nini? Bado ni mavazi makuukuu. Sasa sikiliza, walokole wengi wanaomba, sijui wanaomba nini, wanafunga, sijui wanafunga nini, wanaomba. Yaani sikiliza, yaani wanaomba. Ndio maana hata Yakobo akashangaa, mwaomba hata hampati. Kwa nini? Mnaomba vibaya. Kwa hiyo walokole wengi wamekuwa ni waombaji lakini hawapati, ndo hali ya njaa, ndo wanaolalamika. Kwa nini? Hawajui wanaomba nini, hawajui ajenda ya Mungu ni nini, hawajui nyakati na majira tuombe nini. Kwa ni watu wa kuombaomba, yaani ni maaskari wanaopiga bunduki tu pu pu pu, jambazi yuko huku, huyu unapiga huku pu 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 pu. Kwa nini? Bado ni viriba vikukuu, bado ni mavazi makukuu. Sikiliza, wana wa Israeli walikuwa wanaweka divai kwenye ile kiriba kilikuwa kinatengenezwa kwa ngozi. Sasa ngozi inapokomaa au inapokauka, wage inafanya nini? Inasinyaa. Si ndio wapendwa? Si ndio? Wataalamu wa ngozi. Kwa hiyo ile ngozi maana yake ukiweka kitu kinachoumka itakipasua. Ukiweka ngozi ile ambayo bado ni mbichi, kwa hiyo unapoweka ile divai inapotanuka na chenyewe kinafanya nini? Kinatanuka. Kwa hiyo hakiwezi kikapasuka. Ndio maana akasema hawa watu unaowaona hawa viriba vyao vimesinyaa kwa sababu ya mafundisho ya Mafarisayo na waandishi. Hawa watu walizoea kunywa divai ya Musa, hawataweza kunywa divai mpya. Nikiwapa divai mpya hii itawapasua. Na ndio maana watu waliozoea mafundisho ya kipendwa ya sasa, wanapopewa injili ya mabadiliko inawapasua. Wanaingia kwenye migogoro, wanachukia, wanakerwa. Wanakerwa kwa nini? Viriba vyao vimesinyaa, hawawezi kuelewa na kulichukulia hili neno. Usipobadilika ufahamu wako, moyo wako ukabadilika, hata kuomba kwako ni batili, hautamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa nini? Kiriba chako hakijatengenezwa.
Na ndio maana Yesu miaka yote mitatu anawafundisha wanafunzi wake namna ambavyo wanatakiwa.